What's going on? Yan Diomande kachagua PSG over Liverpool. He didn't buy Liverpool project. Hajanunua alichokuwa anauziwa na Liverpool, kanunua alichouziwa na PSG. Siyo mara ya kwanza hiki kinachotokea na Liverpool. Nini kinaendelea Liverpool? Siyo dili ya kwanza mchezaji kukataa Liverpool akimtaka. Ni mifano mingi: Caicedo, Lavia, Zubimendi, a lot and a lot. Ni wachezaji wengi sana ambao walishindwa kununua project ya Liverpool. Na I understand team winner back to back, best manager in the league Enrique, best city, mji mzuri Paris. Lakini kinachotokea ni kwamba huyu mchezaji alikuwa ameonyesha kabisa malengo ya kwenda Liverpool. Nini kimetokea hapa katikati? Ni maneno gani ambayo PSG wamemlisha Yan Diomande ikafikia hatua Yan Diomande akaacha ndoto zake za kucheza katika ligi bora duniani, ligi ya Uingereza, akachagua kwenda kucheza ligi 1. Kaacha kucheza na Arsenal, Manchester United, Manchester City, kaamua kwenda kucheza na Lille, Marseille, Lyon, Strasbourg. Nini kimetokea hapa? Siamini kama ni hizi factor mbili zilizomfanya Yan Diomande akachagua Liverpool, akachagua PSG, akaachana na Liverpool. No, sidhani kama ni kwa sababu Paris Saint-Germain amechukua back to back Champions League. Sidhani kama Paris Saint-Germain ni timu bora duniani kuliko timu zote, ndio maana amechagua PSG. Sidhani kama Enrique peke yake amekuwa ni sababu ya kuona kwamba I have to work under best manager duniani. Nafikiri project ya Liverpool wameshindwa kumuuzia Yan Diomande. They didn't sell their project kama ilivyotakiwa kuuza. Wachezaji hawa wanasikiliza project ya manager, manager anachokitaka kwenye timu na kile ambacho manager anampromise mchezaji. Kamwahidi nini mchezaji, kampa mitazamo ipi mchezaji, kamweka katika position ipi mchezaji. Nafikiri Iraola pamoja na management ya Liverpool imefeli kumshawishi Yan Diomande. Zubimendi alichagua Arsenal wakati ambapo Liverpool alikuwa amechukua ligi ya Uingereza, amechukua Champions League, lakini waliweza kumshawishi Zubimendi kujiunga na Arsenal akaachana na Liverpool. So ukinitajia makombe tu kwamba ndo sababu iliyofanya akachagua PSG na kataa. Liverpool imefeli na sio mara moja kufeli kumshawishi mchezaji kujiunga nao na wakashindwa kumshawishi mchezaji. Liverpool, you need to look on yourself. Huyo mchezaji alikuwa anaelekea kuja kwenu, ni nini kimeshindikana hapa katikati? Yan Diomande ameshaingia makubaliano ya miaka 5 na Paris Saint-Germain, miaka 5. Kilichobakia sasa hivi ni RB Leipzig wanamalizia makubaliano na PSG ya mkataba ambao RB Leipzig walikuwa wanataka more than 100 million. Kumbuka Liverpool walipeleka ofa ya 10 90, 990 million plus 10 add-ons ambayo RB walikataa, wakasema kwamba Yan Diomande is not for sale, na kama atauzwa atauzwa sio kwa euro milioni 100, ana thamani ya zaidi ya euro milioni 130. Swali ni je, PSG watatoa euro milioni 130? Kwa sababu sasa hivi ambacho RB ambacho wanakutana nacho ni kwamba hakutakuwa na bidding war, kwa sababu mchezaji ashachagua timu anayokwenda, kashachagua PSG. Kwa hiyo there is no way Liverpool aanze kupishana bid na PSG, otherwise PSG washindwa wenyewe kuendelea na hili deal, lakini washakubaliana na mchezaji miaka 5. Kilichobakia sasa hivi ni kufinalize club to club, ambapo sasa PSG na RB watakaa mezani kuangalia jinsi gani deal wana close hili deal. Lakini as a football fan naogopa hiki ambacho PSG anakitengeneza guys. Unaona ambacho PSG anakitengeneza ni kwamba anatengeneza winning champions team back to back back to back back to back. Inawezekana tunaongea hata 5 years to go PSG akaendelea kudominate hii Champions League Kwa nini nakwambia hivyo? Angalia, wana Doue, wana Khvicha, wana Dembele na bado wanakuja kuongeza mwingine tena, Yan Diomande. Unaponaje hapo? Tulikuwa tunasema Barcola ana finishing output. Leo hii wana Yan Diomande, wana Khvicha, wana Dembele, wana Doue anatokea benchi. Hivi hivi kuna hali gani sasa hivi? Ni hatari wanachokutengeneza PSG. They have best midfielder in the world. They have best attacking player in the world. They have best manager in the world. Oh my God. This is scary. Hii inatisha. Hii inaogopesha. Mashabiki wa timu zingine tutaweka wapi sura zetu? Mashabiki wa Arsenal, Manchester United, Liverpool, Chelsea, Bayern Munich, Real Madrid, Barcelona. Where are we going to put our faces? Guys, hii ni hatari. Hii ni hatari. Kwa mara ya kwanza nilikuwa naamini kabisa Yan Diomande anaenda kujiunga na Liverpool. Nilikuwa niko sawa kwa sababu naamini kwamba Liverpool bado ipo kwenye building, bado ina build timu, haiwezi kuja kuwa tishio leo leo tu kwa sababu amepata Yan Diomande, lakini anaenda kwenye timu ambayo iko bora na bado anaenda kuongeza ubora tena. Hii ni hatari guys, hii ni hatari. Na PSG wanakwambia hatujamaliza, still we are going to attack the market, still they are going to attack the market according to what the market will offer. Kwa hao jamaa bado wanaendelea ku attack market, attack market. Ushangae wakaja kwa Rogers. Hao jamaa ni hatari aisee. Eh? Lakini mimi naendelea kulia na Liverpool. So option iliyobakia kwa Liverpool sasa hivi ni kwenda kwa Bowen au kwa Maatsen. Maana sasa hivi Leo tulitegemea Leo angeendelea kugrow, kukua, kujifunza kwa sababu Leo bado is 19, okay? Kama is 19 tutegemea akiwa Yan Diomande ambaye ameshacheza mechi nyingi sana, though ana the same age, Leo ana 17 I think, ana 18. So Leo angejifunza angeendelea kupishana na Yan Diomande, though the both young, lakini Yan Diomande ana experience, kacheza mechi nyingi sana. Kwa hiyo ina maana Yan Diomande, Leo wangepishana. Yan Diomande anaweza kucheza pande zote mbili. Ina maana kungekuwa kuna Barcola au Rio au pamoja na Yan Diomande hapo katikati, huenda angecheza Ekitike. Lakini sasa hivi ambacho Liverpool inabidi wafanye sasa ni kwamba Ekitike acheze pembeni, Gakpo acheze katikati. Kama kwa sababu there is no Gakpo anaondoka sasa hivi. Labda kama deal la Barcola na Maatsen au Bowen ikifanikiwa kwa haraka. Ina maana sasa hivi pembeni tutegemea kucheza Ekitike, pembeni acheze Rio Ngumoha, afu katikati acheze Ekitike au Gakpo. Gakpo, Ekitike, Rio. Nategemea na Isak atarudi kwa injury akiwaje, injury acheza katikati, Ekitike pembeni. Bado ana option, lakini walihitaji kuwa na winger ambaye as a winger, mtu ambaye anaweza kuwa force mabeki, anaweza ku stretch the defense, anaweza ku attack space, anaweza ku beat the defenders, na huyu alikuwa ni Yan Diomande. Lakini sasa hivi Rio Ngumoha, we need to give him a time, tubidi tumpe muda ili tuweze kumwacha akue taratibu, aendelee at least msimu unaokuja ndo establish the place. Kwa hiyo ina maana sasa hivi Liverpool lazima waende kutafuta option ya Bowen pamoja na Maatsen. Na nafikiri inabidi wapate pia mchezaji mwingine ambaye atakuwa anaweza kuwasaidia, either Barcola. Barcola, Liverpool they need to go for Barcola. There is no way Liverpool wakarelax sasa hivi. Inabidi waende kutafuta sign ya Barcola kwa nguvu zote zile, ili Barcola, Rio pamoja na Ekitike waweze kufanya alternate, wapishane. Gakpo acheze katikati, waweze kupishana hapa katikati. Mimi naamini kabisa hiki ambacho Liverpool wanakifanya kinaweza kikawasaidia kama wakiamka sasa hivi ku attack market. Guys, tuliangalia Barcelona walisajili Gordon kwa euro 80 million. We were surprised kikweli. Gordon ana thamani ya euro 80 million, lakini kumbe wao waliona. Hebu niambie sasa hivi unapata left winger gani sasa hivi duniani ambaye yupo ana timu ambaye unampata bila chini ya 100 million? Hakuna. Hata huyu Barcola tunayeongelea huwezi kwenda na 70 au 80 ukapata, ni lazima kuanzia 90 kuendelea, either 100, 120, 111, kwa sababu sasa hivi soko la mawinga limekuwa gumu sana. Kwa hiyo guys, it's tough man, it's tough kwa sababu kiukweli kilichotokea kimenisikitisha. Kimenisikitisha as a football fan kwamba hii ni hatari. Hii ni hatari PSG kwa sababu ndo timu pekee ambayo imeshafikia rekodi ya Real Madrid back to back. Hakuna timu ambayo imefanya back to back as the Champions League. Ni PSG na bado wana nafasi ya kufanya tena na tena. Wana best manager in the world, Wana best ownership in the world, wana best attacking in the world, they still have best midfielder in the world, na pia wana the best schedule game zao guys. Hawa wanapocheza game zao ni rahisi sana kumanage kikosi kwa sababu wana control ligi yao vizuri. These guys hawachezi kama ligi ya Uingereza ambapo wanacheza congested schedule. Hawa ratiba yao iko very easy to manage. Unakuta kuangalia game ambayo PSG hajacheza na Chelsea last time Champions League, alikaa wiki 2 with no football. Wachezaji wamerelax, wanapumzika, wana recover. Kwa recover ya wachezaji wa Uingereza, ligi ya Uingereza iko congested. Mchezaji anacheza wiki nzima, kila baada ya siku 3 is on the pitch. Declan Rice msimu uliopita amecheza dakika nyingi mara mbili ya dakika ambazo amecheza Ousmane Dembele. Mara mbili ya dakika ambazo amecheza Ousmane Dembele Declan Rice amecheza msimu uliopita. Just imagine uenda kukutana finali. Huyu still amepumzika, ana energy, ana muda wa kurecover wa kutosha. So these guys wameweza kumanage ratiba yao. Na kama wameweza kumanage ratiba yao, kuna uwezekano wakadominate hii Champions League kwa muda sana. Kama wataendelea, kama timu zitashindwa kuwa na kikosi kipana, kuwa na kikosi kikubwa ambacho kinaweza kikaweza kutosha kuchallenge hizi competition zote, I mean Champions League, ligi pamoja na hizi Domestic Cup, Carabao, FA na kadhalika. Otherwise guys, itakuwa ni mbaya. Itakuwa ni mbaya kwa sababu wanachokitengeneza PSG it's a scale to the world. La Liga, Bayern, Bundesliga, EPL ni lazima wajipange kweli kweli. Nikiongelea Bayern, Real Madrid wanachokifanya wanasajili veterani. Still they need to go to attack the market. Arsenal, you need to go to attack the market. Manchester United sasa hivi uko Champions League, you need to go to attack the market. Kikosi chako bado ni kidogo. Depth ya kikosi chako inabidi kiongezeke. Chelsea, you need to go to attack the market. Chelsea of course ana Champions League msimu huu. Wao wanaweza kuwa wanasema na nafasi ya kufanya, lakini Manchester, Arsenal, Liverpool, Man City, we need to attack the market. This is the scale. Guys, nipe maoni yako hapo chini. Unaonaje kuhusu kile kinachotokea Liverpool? Ni wanafeli wapi kushindwa kuwashawishi wachezaji kujiunga na timu zao? Nipe maoni yako chini hapo.